Unachezea simu mpaka sasa hivi shule uende? Kwa nini uende shule?
Mimi sitaki kwenda shule.
Kwa nini unataka kwenda shule?
Nimechoka.
Ah, toka nenda shule. Umechoka kwa kazi gani unafanya? Eh?
Shule mbali, mimi siendi shule.
Shule mbali? Kilomita 1 haifiki shule mbali. Ah, nyanyuka nenda shule.
Mimi siendi shule.
Nenda, kwenda.
Siendi shule.
Wewe mtoto unanitania? Eh?
Mimi siendi shule.
Unanitania? Nenda shule nimekwambia. Wewe mama nani? Njoo muangalie mtoto wako anataka kwenda shule. Huyu mtoto anachezea simu hapa mpaka saizi haendi shule na unamwangalia tu umekaa hapo ndani.
Sasa mume wangu ni taratibu, mtoto sio kumlazimisha namna hiyo eh? Hebu njoo hapa Laiti.
Sasa mlazimishe shule kwa faida nani?
Njoo. Nasema basi naomba niachie mimi.
Kwa faida ya nani?
Nasemaje? Mimi nashukuru lakini naomba niachie mimi.
Haya, tukaongea huko na mama yako.
Mwanangu, vipi kwa nini ukwenda shule?
Na mimi nimechoka, siwezi kwenda shule.
Basi naomba nisikilize mimi mama yako na wewe. Mimi napenda sana shule na wewe napenda uendelee. Kama napenda uendelee, elimu ni mali ujue sasa hivi. Sasa hivi bila elimu bado hujawa mtu kamili. Mimi nakuomba leo uende shule.
Watu wenyewe wanafeli hivyo mama, sasa naenda kufanya.
Mwanangu, akili yako sio ya watu. Wengi wanapenda kusoma sasa hivi. Na ukisoma utapata maendeleo. Umesikia? Eh? Mimi naomba nenda kachukue madaftari uende shule mwanangu. Na kuomba mwanangu. Taratibu. Yaani unaenda kachukua madaftari yako, ukishamaliza kuchukua, kuna hela nimekuwekea pale mezani, kachukua ile hela ya nauli, nenda mama. Asante mwanangu.
Na watoto mnawadekeza hivyo hivyo.